Kama utakumbuka mwaka jana ile 2019, mwigizaji Steve Nyerere pamoja na JB walikuwa karibu sana kwenye shughuli zao za mambo ya maigizo, na walikuwa wakiwa karibu zaidi baada ya kuonekana wakiwa wanafanya kazi pamoja kupitia kampuni ya Swahili Flix, kampuni ambayo ilikuwa inawawezesha wao kuweza kurekodi au kutengeneza kazi zao na kuziuza pale zikaweza kutazamwa na Watanzania wengine. Na utakumbuka pia walifanikiwa kwenda hata Zanzibar kwa pamoja, na walipokuwa kule Zanzibar kila bata na nini kuwezeshwa na kampuni ya Swahili Flix. Mpaka hapo baadaye ilipokuja kuonekana tena wawili hawa hawafanyi kazi kwenye hiyo kampuni moja. Sasa leo umeibuka tena mjadala mwingine kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana mwigizaji JB akiwa anatangazia kampuni nyingine ambayo inafanya kazi ambazo kampuni ya Swahili Flix ilikuwa ikizifanya, yani zile zile kazi za kusambaza kazi za wasanii, yani kununua kazi za wasanii na kuzisambaza. Alianza chokochoko hizo kwenye mitandao ya kijamii ni Steve Nyerere ambaye aliposti kwa kuandika, alimposti JB na kuandika caption ndefu ambayo inamkumbusha JB yeye ni nani na kipi cha kufanya baada ya JB kuonekana akisapoti kampuni nyingine ambayo ni tofauti na hii ya Swahili Flix ambayo Steve Nyerere ambayo amekuwa akisapoti. Steve ameposti picha ya JB na kuambatanisha caption ambayo inasomeka: siku ukijua majukumu yako kutokana na umri wako, basi nadhani utakuwa umejiandalia pepo la uhakika sana. Wewe kwangu ni bora sana. Unapotaja waigizaji wazuri hatuwezi kusema JB hayumo, tutakuwa tunamdanganya shetani kabisa. Lakini tunapotajiwa msanii mzee mwenye roho mbaya, napo hatuwezi kukutukuruka, tutakuwa tunamdanganya shetani pia. Siku ukikubali nikupeleke kwenye maombi, nadhani utakuwa bora kuliko ulivyo sasa JB. Na kukumbusha tu, kuna vijana wengi wanakuangalia wewe na wanakutegemea wewe kwa kila jambo kupitia sanaa, na wanakutegemea wewe kupitia sanaa yako, na hakuna kitu kizuri duniani kama kustaafu huku una heshima yako. Ungekuwa serikalini kwa umri uliokuwa nao 76 ulitakiwa kuwa umestaafu, lakini kwa kuwa sanaa inasema kustaafu kwako ni kifo, basi hamna namna. JB, yapita muda tasnia imekosa msambazaji wa kazi zetu. Ukiangalia wengi walidata kwa kuwa walikuwa na kazi ndani, lakini msambazaji hakuna. Njaa ilikuwa kali sana, hata matukio ya ajabu yalizidi kwa kuwa vijana walikuwa na msongamano wa mawazo. Kodi za nyumba, milo mitatu, ada za shule na hata hela ya kujimwambafai tulikuwa hatuna. Nikatumia fursa ya kutafuta msambazaji, lakini msambazaji huyu alikuja kwa njia tofauti. Mimi kwangu niliona ni njia ya kumuokoa msanii. Leo kila kona ni Swahili, Swahili, Swahili. Nikafungua milango hata kwa wale wabaya wangu, kuwaambia kuna Swahili, nao walikuja na kufanya biashara. Sasa hivi unapotaja Swahili unataja maisha ya watu. Mimi kwangu nafurahia hilo. Wewe JB, imekuja kampuni kama Swahili, tena ilianza kabla ya Swahili. Umewavuruga we, ukafunga milango, jamaa kafilisika akarudi kwao Malawi. Juzi jamaa karudi tena, ana shida na wasanii wakubwa, wadogo na wakongwe wamekuomba mpaka namba zao, unasema huna. Na kushauri fungua milango kaka, vijana wapeleke kazi zao kama mimi nilivyofanya kwa Swahili ndugu yangu. Umeona hilo ni hicho ndicho ambacho amekiandika Steve Nyerere, yani kama povu fulani hivi ambalo amemdondoshea JB. Lakini pia pale pale wakati ameandika hivyo watu hawakuacha kucomment. Hata mmoja wa watu ambao walicomment ni mwigizaji Rami Girls ambaye alisema busara zenu zinahitajika sana kwa hawa wateja wenu. Hizi safu za kusemana kwa kubandikiana picha tuacheni wakina Mwantumu na Sikujua. Nyinyi ni mfano ya kuigwa. Fitina za riziki zisofanye mkose heshima. Huyo ni Rami Girls alicomment hapo kwenye hiyo post ya Steve Nyerere. Baada ya Steve Nyerere, lakini pia mwigizaji JB naye hakuacha kujibu. Na yeye alikuja na posti yake kwa kuposti picha inayomuonyesha akiwa na Steve Nyerere na kumpatanisha na caption ambayo inasomeka hivi: Steve Nyerere, naona posti zako lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Akaimention hiyo kampuni na kumwambia ni kubwa mno kama zilivyo picha zetu. Wewe na kampuni yako bado watoto sana. Hutaweza, sipendagi malumbano na sijawahi posti vitu vya namna hii. Mnisamee wadau wangu, ila naona bwana mdogo anavuka mipaka. Hicho ndicho ambacho amekiposti JB kumjibu Steve Nyerere ambaye aliposti kuonyesha malalamiko yake ama povu lake kwa mwigizaji JB. Wote wawili hawa tunawatafuta ili waweze kufunguka zaidi, lakini inaonyesha kwamba kampuni au biashara zao zimewafanya watoleane mapofu kwenye mitandao ya kijamii. Vipi kwenye maisha ya kawaida? Huenda Steve akamkunjia JB, Ushikaji ukawa umeisha kutokana na kampuni za biashara kuwatofautisha. Hilo tunawatafuta zaidi ili kuweza kufahamu, na utafahamu hapa hapa kupitia YouTube yako Millard Ayo.